بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442، katika darsa ya Al-Manzuma al-Lamiyya li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tulifikia ubeti wa 13. قال رحمه الله تعالى: والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. الشرح. قال: المسألة الثانية عشرة التي اشتملت عليها المنظومة، وهاني مسألة 12. ففي هذا البيت أيضا بيان لمعتقد أهل السنة والجماعة في شأن أهل الجنة والنار. Katika ubeti huu abainisha Nadhim rahimahullah i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa katika jambo la watu wa peponi na watu wa motoni, istinadan ila qawli Allah tabaraka wa taala fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na hapa An-Nadhim rahimahullah maegemezo yake au pale anapoegemea katika huu beti alipoutaja ni hii aya ya sura Ash-Shura. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa kesho siku ya kiyama mapote yatakuwa ni mawili, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna pote la watu wa peponi, sallallahu ja'alna minhum, na kuna pote la watu wa motoni, na'udhu billahi minan nar. Falashqiya'u fi an-nar wal 'iyadhu billahi hikmatan min Allah wa 'adlan, walatqiya'u fi al-jannati rahmatan min Allah wa fadlan. Waovu makazi yao ni motoni, wal 'iyadhu billah, kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake, kama vile wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala makazi yao ni peponi, na hii ni kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa fadhila zake. Fala yusawi al-khallaq al-alim baina al-ashqiya'i wa baina al-atqiya'i fi al-jazaa. Allah subhanahu wa ta'ala muumba aliye na ilmu na ujuzi hawaweki sawa waovu na wema katika malipo, liannahum lam yastawu fil amal, sababu hao ili hawakuwa sawa katika amali. Hawa amali yao ni tofauti na hawa amali yao ni tofauti. Qala azza wa jalla: afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Hivi tuwafanye waislamu kama waovu waliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wawe sawa kama waovu? Mna nini nyinyi? Mhukumu vipi? Na hii aya ni katika adilla za kosa La suala la kura za kidemokrasia, sababu zile kura mlevi na mwenye kuswali wako sawa, kitia kura yako moja na yule mmoja nyote sawa. Kafiri muovu kabisa na Muislamu wako sawa, mmewekwa sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo amelikataa. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. وقال سبحانه أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. Wadhania wakosefu waovu waliofanya maovu tuwafanye sawa na wale walioamini na kutenda mema, wawe sawa katika uhai wao hapa duniani na baada ya kuondoka duniani. Ni hukumu mbovu sana wanahukumia. Hawawi sawa la katika maisha yao ya dunia, la katika maisha yao ya akhira. Hapa duniani wakosefu wana dhiki, fa inna lahum ma'ishatan dhanka, waishi na dhiki. Na hapa hapa duniani kabla ya akhira waumini waishi katika starehe, hata akawa maskini kiasi gani hana chochote katika dunia. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wa'dun min Allah. Atampa maisha mazuri hapa duniani maadamu ni katika wale walioamini na kutenda mema. Watu wakimbilia na kupigania kuwa nataka maisha mazuri, nataka wallahi Allah amefanya talkhis katika aya moja tu. Wataka kuishi maisha mazuri wewe. Kuna baadhi ya wazazi manake utaona sasa mwanangu itakuwaje, mustakbali wake utakuwaje? Mwelekeze katika ili jambo aliloliweka Allah subhanahu wa ta'ala, ataishi maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenye kutenda mema awe ni mume au ni mke, kwa sharti ni mu'min, basi tutamhuisha maisha mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Na kesho bado akhira kuna malipo mazuri Allah amemwekea. Watakuwa sawa wawili? Hawako sawa. Wale wengine, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wana maisha ya dhiki, tabu. Wa idh kana al-amru kadhalika wa huwa kadhalika biduni raib, ikiwa ili jambo ni hivyo na ni hivyo bila shaka, fa inna man dakhala an-nara fahuwa bi'adli llahi wa hikmatihi, mwenye kuingia motoni ni kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake. Thumma bil'amali alladhi aslafahu fi hayati al-amali, amal as-su' wash-shar alladhi hadharahu Allah min al-wuqu' fihi. Kwa hivyo aingia motoni kwa hikma ya Allah na uadilifu wake, kisha kwa amali yake aliyoitanguliza huku duniani mbovu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tayari alikuwa shamtahadharisha nayo. Hana hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ومن دخل الجنة فبفضل الله ورحمته ثم بالعمل الذي أسلفه في حياة العمل. Kadhalika mwenye kuingia peponi ni kwa fadhila za Allah na rehema zake, kisha ndio kwa ajili ya amali alizotangulia kuzifanya katika uhai huu wa dunia. Kama qala azza sha'nu, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Bima aslaftum, kwa yale mliyoyatanguliza, fil ayyamil khaliya, ayyam ad-dunya, yale masiku mlipokuwa duniani, kwa yale mazuri mliyoyatanguliza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yake akawarehemu na kuwafadhilisha kuingiza peponi. وقال عز وجل لا يصلاها إلا الأشقى وذلك في شأن الأشقياء. Hapa wazungumzia waovu, hawatauonja ule moto wa jahannam isipokuwa waovu. وفي هذه المسألة ينبغي التنبيه على مسألة هل الجنة والنار مخلوقتان موجودتان الآن. Na hapa nasema katika masala yapasa tufanye tambihi ya masala muhimu sana. Je, janna, pepo na moto tayari vimeumbwa, vipo sahihi? فمذهب أهل السنة والجماعة وجوب الإيمان بالجنة والنار وأنهما مخلوقتان وموجودتان، فهم لا يشكون في ذلك ولا يترددون. مذهب أهل السنة والجماعة ni uwajibu wa kuamini pepo na moto na kuwa tayari vimeumbwa, vipo sasa hivi. Kwa hawana shaka juu ya hilo, hawana taraddud wala shaka yoyote katika hilo. لأن الله تبارك وتعالى أخبرنا عن الجنة والنار وذكر نعوت الجنة وصفات أهلها. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa habari kuhusu janna na moto, akataja sifa zake na sifa za watu wake. Wadhakara an-nara wa sifati ahliha, na akataja moto na sifa ya watu wa motoni. وبين النبي صلى الله عليه وسلم بأن الجنة والنار موجودتان، Mtume salama akabainisha kuwa pepo na moto tayari vipo. وهذا كما أسلفت معتقد أهل الحق السائرين على نهج السلف. Sema na hii kama nilivyotanguliza hapo kuwa ndio i'tiqadi ya watu wa haki wanaofuata mwenendo wa wale wema waliotangulia, wanaofuata mfumo wa wale wema waliotangulia. بخلاف أهل البدع الذين لا يؤمنون بأن الجنة والنار موجودتان. Kinyume na ahli albid'a katika Mu'tazila na wengineo waliofuata, wao hawaamini kuwa pepo na moto sasa hivi vipo, sema vitaumbwa siku hiyo akhira, sasa hii hakuna. Kwa nini wasema kuwepo kwa pepo na moto sasa ni upuzi tu, sasa iko na hakuna watu kuingia? Hajamaa wana jur'a, ahlul bid'a wana jur'a sana. Na pengine yeye ni tajiri hapa duniani, ameongwaongwa na watu kwa tajiri, ana nyumba hata haitumii, mbona jiitie mpumbavu? Afanya upuzi. Amejenga nyumba labda hata baharini hasa, ameiweka haitumii isipokuwa atakapokuwa wakati wa mapumziko yake, kwa mwaka mara moja mara mbili. Kwa hivyo ni mpuzi yeye pia, si akili mwatumia nyinyi. Wayarauna anna wujudahuma al'ana darbun min al'abath, sema kuwepo kwa pepo na moto sasa ni mchezo tu. Li'annahu la yadkhuluhuma ahad, sababu haingii yoyote sasa. Kaljahmiyah almu'attila alladhina ab'adahum Allah subhanahu wa ta'ala bisabab ma iktasabu wajtarahu min as-sayyi'at, kama vile jahmiya waovu wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake. Allah amewaweka mbali hao kwa sababu ya yale walioyachuma wenyewe katika maovu. Wabtaadu an wahyi Allah, wamejiweka mbali na wahi wa Allah, Quran na Sunna. Wahakamu uqulahum alkhati'a, wakazifanya akili zao zilizo na ukosefu ndio zinazohukumu. Faankaru wujud aljannati wan nar, hawa wamekanusha uwepo wa pepo na moto. Faraddu bihadha alinkari nusus alkitabi was-sunnati almuthbita liwujudi aljannati wan nar wa annahuma makhluqatan mawjudatan al'an wa qabla al'an wa ba'da al'an. Wakazikanusha na kuzikataa nusus za Quran na Sunna zinazothibitisha uwepo wa pepo na moto na kuwa tayari vimeumbwa, vipo sasa hivi, na kabla ya sasa hivi vilikuwepo, na baada ya sasa hivi vitakuwepo. Fa inna al-qabra imma rawdatun min riyad al-janna wa imma hufratun min hufar an-nar. Kaburi tayari ni shimo katika mashimo ya moto, wal iyadhu billah, ama ni bustani katika mabustani ya pepo. ويمكن أن تقول وأنت على يقين إن كل من مات فهو بعد موته إما في نعيم مقيم وإما في عذاب أليم. Na hili jambo waweza kulisema ukiwa na yaqini, Kila aliyekuwa tayari ashafariki ni mmoja katika wawili. Imma sasa hivi yuko katika neema astarehe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au aadhibiwa waliyadhu billah, kwa sababu roho za waumini zastareheshwa katika pepo kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika kwa mfano shuhada, Allah subhanahu wa ta'ala sema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kwa hiyo wako katika neema, na waovu wako katika adhabu waliyadhu billah. Fa amma ahlu sunnati wal jamaa faqad istanadu fi ithbat aljannati wan nari wa annahuma makhluqatan mawjudatan ila nusus alkitabi was sunnah. Ama ahlu sunnati wal jamaa wametegemea katika kuthibitisha uwepo wa pepo na moto na kuwa tayari vimeumbwa vipo sahihi, wameegemea katika nusus za Quran na Sunna. فالنبي صلى الله عليه وسلم أراه الله تبارك وتعالى الجنة والنار. Mtume صلى الله عليه وسلم Allah subhanahu wa ta'ala alimuonyesha pepo akaona kwa macho yake, na alimuonyesha moto akaona kwa macho yake. Raaha ra'ya al-ain. Faqad kana yusalli bi ashabihi salat al-kusuf faqala li ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasalisha masahaba wake, akawaambia masahaba wake, laqad ra'aytu fi maqami hadha kulla shay'in wa'idtuhu, nimeona katika kisimamo changu hiki kila ambacho mmeahidiwa. Hatta laqad ra'aytuni uridu an akhudha qitfan min aljannati hina ra'aytumuni ataqaddamu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alisonga mbele katika ile swala yake kwa vile alivyoona pepo. Arada an yatanawala minha unqudan, alikuwa ataka kuchukua kichale cha nini, cha zabibu. Namna alivyoiona mbele yake ataka kuchukua cha peponi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala lam yasha dhalika, lam yasha illahu an ya'khudhahu sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Lianna ta'ama aljannati baqin abadan la yafna, kwa sababu chakula cha peponi, na hii pia Mtume sallallahu alayhi wasallam lau kama ningelichukua mungekula na msingemaliza, sababu chakula cha peponi hakiishi. Wala yajuzu an yu'kala fi dunya illa ma yafna, na haiwi sawa kuliwa katika dunia isipokuwa kile kinachoisha, kwa sababu dunia itafanya nini? Itaisha. Lianna Allah khalaqaha lilfana, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba hii dunia kuwa itaisha. Fala yakunu fiha shay'un min umuri albaqa, kwa hapa katika ardhi hakubaki chochote ambacho ni katika vile vya kubakia. Angelichukua ingebakia milele, kwa sababu ile ni ya peponi na hapa kutaisha. Walaqad ra'aytu jahannama yahtimu ba'daha ba'dan, ay yukassiru ba'daha ba'dan au yaksiru ba'daha ba'dan, nimeuona moto wavunjana, huu wavunja huu, milio tu yenye kutisha katika moto wa jahannam. Nasema hina raaitumuni taakhartum, mliponiona pale nimerudi nyuma. Yaksiru ba'daha ba'dan, vunjana kabisa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت جهنم يحطم بعضها بعضا ورأيت عمرا، أبني يقصدوني عمرو بن لحي الخزاعي، يجر قصبه أمعاءه، aburuta matumbo yake yametoka kwa nyuma. Nimemwona Amr ibn Luhai al-Khuzai katika moto wa Jahannam. Kuna abatha hapo, kuna mchezo. Amemuona haswa yuko ndani tayari ya moto wa Jahannam, aadhibiwa, azunguka ikiwa matumbo yake yametoka kwa nyuma. Wa huwa awwalu man sayyaba as-sawaiba, na yeye ndiye wa kwanza kabisa aliyeleta as-sawaib, huwa alladhi ibtada'aha, aliyezua sawaib. Ma hiya as-sawaib? As-sawaib jam'u saiba, imetajwa katika suratul Maida, ma ja'ala Allahu Min bahiratin wala saibatin. Saiba hiya naqatun la turkabu wala tuhbasu an kala'in wa ma'in, ni ngamia ambaye hapandwi, awachiwa tu hivi, wala hazuiliwi, kila anachotaka kula yuwala, anachotaka kunywa yuwano, yoachwa tu hivi. Linadhri sahibiha, kwa sababu yule aliyekuwa akimiliki ameweka nadhiri hiyo. In hasala ma arada min shifai almaridhi au ghairihi annaha saibatun qurbanan lialihatihim, aweka nadhiri, nikipata jambo fulani kama mgonjwa wangu akipona ama mimi nikipona na maradhi, huyu ngamia wangu nitamwachilia saiba. Afanya hivyo kujikaribisha kwa miungu yao ya kishirikina, masanamu. Fanala hadha ar-rajul jazaa ma sanaa, Allah akamlipa malipo yale aliyoyazua katika shirki aliyozua katika nchi ya Waarabu. Huyu bwana anaitwa Amr ibn Luhai al-Khuzai, yeye ndiye wa kwanza aliyehuisha ibada ya kuabudu masanamu katika bara Arabu. وما ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقيت إبراهيم ليلة أسري بي فقال يا محمد أقرئ أمتك مني السلام، عليه السلام، عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. إبراهيم Mtume salama sema nilikutana Ibrahim katika usiku wa Isra, siku alipokuwa Mtume salama amepandishwa juu Mi'raj, akakutana Ibrahim akamwambia, ewe Muhammad, wafikishie umma wako kutoka kwangu salamu, yani wasalimie. Kwa hizi ni salamu kutoka kwa Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume salama tufikishie. Wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba, na uwajulishe kuwa pepo janna mchanga wake ni mzuri sana. Adhbatul ma, tena maji yake matamu sana. Wa annaha qi'anun, na kuwa ni kama mfano wa jangwa vile, hakuna miti, mchanga tu. Wa anna ghirasaha, kupanda mimea katika pepo nini? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Kila ukileta moja katika hizi adhkar, Allah akuwekea mti katika pepo yake ambayo wewe utakwenda kuishi. Ukithirisha kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, ghiras aljanna. الحديث وهذا لا ينافي وجود الجنة والنار الآن. Kwa zote hizi haziendi kinyume na kuwepo kwa moto na pepo sasa hivi. Hadha huwa alhaq بأن الجنة والنار لا تفنيان. Hii ndio haki, kuwa pepo na moto hivi viwili haviishi, vitabakia milele. Amma aljannatu fa innaha ad-daru at-tayyibatu allati la tafna bal ahluha khaliduna fiha abada wa hiya ad-daru allati laha bidaya wa laysa laha nihaya. Tukizungumzia janna ni ile nyumba nzuri ambayo haitaisha, watu wake watakaa milele humo, na ni nyumba ambayo ina mwanzo wake. Janna iliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haina mwisho wake. Bal naimu ahliha fi ziyada, bali neema na starehe za watu wa peponi zazidi kila wanapoketi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولم يخالف في ذلك إلا من خالف النصوص بالإلحاد فيها. Hakuna aliyekhalifu katika hili isipokuwa aliyekhalifu nusus za Quran na Sunna, akazipindisha na kupotosha nusus za Quran na Sunna. Wa amma an-naru falladhi yadhharu li at-tafsil. Sheikh asema, Sheikh Zaid, ama tukizungumzia moto, kile kinachodhihirikia kwangu ni kupambanua zaidi. Fannaru darakat, moto si daraja bali ni kushuka chini. Darakat, darakat maana yake ni kushuka chini, daraja zake haziendi juu, tuenda chini sasa. Aljanna darajat, annar darakat, maana washuka. Minha ma huwa li ahli al-kufri al-akbari wash-shirki al-akbari wan-nifaq al-i'tiqadi alladhina hakama Allahu alayhim bil-khulud fiha. Huko katika moto wa jahannam ambao ni wa makafiri, wale waliokufuru kufuru kubwa, Na washirikina waliofanya shirki kubwa na wanafiq wa i'tiqad, hawa ni wale ambao Allah amehukumia kukaa milele motoni bisababi kufrihim al-akbar wa shirkihim al-akbar wa nifaqihim al-i'tiqadi, sababu ya kufru kubwa na shirki kubwa na unafiki wa kuficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu. Waqala fi haqqihim, Allah sema kuhusu labithina fiha ahqaba, watakaa humu miaka mingi sana. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, ndani ya moto hawataonja usingizi. Bardan hapa ni usingizi, kulala hakuna kulala. Wala sharaba, wala hakuna kunwa, hawana chochote mle isipokuwa hamim. Illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji ya moto ya hamim na usaha, ghassaq, usaha watu wa motoni. Jazaan wifaqa, malipo ambayo yalingana na amali zao, yanawafikiana na amali yao waliyofanya. وقال في حقهم أيضا وهم يصطرخون فيها، watakuwa wakipiga ukelele ndani ya moto wa Jahannam. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, e Mola wetu tutoe ndani ya moto twende tukafanya amali njema, si ile mbovu tulikuwa tukifanya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, hatukuwapa umri nyinyi, lau kama ni mtu kukumbuka angekumbuka karudi nyuma. Wajaakumun nadhir, na waliwajieni nyinyi waonyaji. Fadhuqu, basi onjeni hiyo adhabu. Fama lidhalimina min nasir, madhalim hawatapata wenye kuwa nusuru. وقال في حقهم إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون، Allah sema hakika wakosefu watakuwa katika moto wa jahannam milele. La yufattaru anhum, hawatapumzishwa huko. Wahum fihi mublisun, na watakuwa ndani yake wamekata tamaa, hawatarajii rehma za Allah kabisa. Ila ghairi dhalika min an-nusus al-Qur'aniyyah allati tadullu ala anna ahla hadhihi an-nar la yamutuna fiha wala yahyun. Na nyinginezo katika nusus za Quran na Sunna zinazoonyesha kuwa, au nusus za Quran ambazo ni dalili ya kuwa watu wa motoni hawafi humo wala hawapati uhai, hawako kwenye uhai, hawako kwenye umauti. Kama qala ta'ala, la yuqda alayhim fayamutu, hawapitishiwi amri ya kufa wafe, wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatakhafifishiwa katika adhabu ya moto. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunavyowajazi wingi wa kukufuru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi an-nar la tafna abadan, moto huu wa hawa hautaisha milele, utabakia milele. Wa tabaqatun ulya fi an-nar, na kuna tabaka la juu kabisa la motoni, allati uiddat liman shaa Allahu ta'dhibahum min usati al-muwahhidin, moto ule umeandaliwa kwa wale atakaotaka Allah kuwaadhibu katika watu wa tauhid. Yutahiruhum Allahu bin-nari fiha hikmatan minhu wa adla, Allah atawatahirisha kutokamana na madhambi waliyofanya kwa hikma yake na uadilifu wake. Na'udhu billahi minan nar. Biqadri ma janau, kwa kadri ya vile walivyofanya katika maasi. Thumma yukhrijuhum minan nari ila aljanna, kisha atawatoa motoni awaingize janna. Waqad akhadhat minhum an-naru biqadri ma'asihim, na moto utakuwa umewachoma kwa kadri ya maasi waliofanya. وقد جاء في النصوص أن النار تأكلهم إلا مواضع السجود، zimekuja katika nusus kuwa moto utawatafuna isipokuwa katika sehemu za nini? Za sujud peke yake. فإن الله حرم على النار أن تأكل مواضع السجود أي أعضاء السجود. Allah ameharamishia moto usile sehemu za nini? Za sujud. فهذه الطبقة هي التي تفنى. Hili tabaka analikusudia Sheikh Zaid rahimahullahu ta'ala, ndio lile tabaka ambalo halitakaa milele. Na Mu'tazila, ashabu al-i'tizal na al-Jahmiya, wao i'tiqadi yao ni kuwa hata huu moto wa al-kufr, watu wal-kufr al-akbar na shirk al-akbar, itakuja siku utaisha. Wasema hivyo pia.
Yani hawakuacha kitu isipokuwa watakikhalifu kinyume na alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama namna gani wakhalifu nusus za Quran na sunna ambazo ziko wazi. Sijui huwa wazungumzia nini katika nusus zile ambazo zungumzia khalidina fiha abada fadhuqu falan nazidakum illa adhaba kullama khabat zidnahum sa'ira. Hizi nusus sijui wazijibu vipi, lakini hivi ndio wanavyoitakidi. Sallallahu alaihi wasallam. Asema ويأتي عليها وقت تصطفق أبوابها ليس فيها أحد. Maana itakuja wakati itapigwa milango yake hii tabaka ya juu, hamna yeyote ndani kule, sababu watakuwa wote washatolewa ingizwa wapi? Peponi katika muwahhidin. وقد جاء في الحديث القدسي أن الله تعالى يقول شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبق إلا أرحم الراحمين فيخرج من النار قوما قد صاروا حمما. Watu washakuwa makaa, Allah atawatoa motoni awaingize peponi. Arhamur rahimin subhanahu wa ta'ala. Kwa baada ya kuwa malaika wameomba shafaa, mitume wameomba shafaa, waumini wameomba shafaa, Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa wale waliobakia katika moto wa jahannam wote waingize peponi. Kwa hiyo ndio i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa katika janna na nar. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.